Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia khatawat za sheitani. Sheitani ametangaza vita kitambo kutupiga sisi wana Adam, alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Na katika kutupiga vita kwake ana khutwa ambazo kwamba anazifuata, na khatawat Mwenyezi Mungu ameziita, La tattabi'u khatawati shaitan, si khatwa moja wala mbili, ni khutwa nyingi. Maulama wanatuambia hazipungui 200. Katika hatua hizi nyingi ambazo kwamba anazitumia sheitani kutupoteza mimi na wewe, moja katika hizo kubwa ni hatua ya khauf al-faqr. Mwenyezi Mungu atuambia ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, sheitani anawaahidi ama anawahofisha ufukara. Moja katika khutwa kubwa anazozitumia. Amepitia nyingi huko nyuma, akaangusha aqida, ikawa leo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ama tauhidi kwa jumla imetikiswa katika vifua. Leo ukiangalia zaidi ya nusu ya ulimwengu hawatambui uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefeli katika hilo. Wakaangusha akhlaq, tabia. Yule ambaye kwamba alikuwa anafanya kitendo kichafu cha kaumu Lut kwa kujificha, leo anajidhihirisha na anajifakhiri. Juzi tu ametoka moja katika waimbaji wa Kinigeria, anasema mimi katika maisha yangu nimepitiwa na mitihani mingi, nimeona kukosana kati ya babangu na mamangu, ndoa ilifeli, na mimi mwenyewe nimeoa mara mbili, wake wote wawili sikuweza kusikizana nao, pia zikafeli. Kwa hivyo nimeamua kutafuta mpenzi wa jinsia yangu sasa. Kisha anaweka na picha za ndoa yao wazi wazi, anafanya. Yalikuwa mwanzo ni uchafu kwa katika ulimwengu wa kimagharibi, sasa umetuingilia katika ulimwengu wetu huu wa Afrika. Anajitangaza wazi wazi, sukuti imepatikana, kumeangushwa akhlaq. Leo watu wanatoka wakifanya maandamano katika mabarabara, zamani watu wakijificha. Kumepatikana sukuti katika tarbia, wamefanya bidii yote wakaangusha malezi, ikawa watoto wetu leo hawana malezi na akhlaq za Kiislamu. Na sasa wanatumia nguvu zao zote kupatikane sukuti ya iktisad, kupatikane kuanguka kwa uchumi. Na kuanguka kwa uchumi ni kwa kupitia ghalaul as'ar, moja katika njia wanazozitumia, tupandishe bei vitu. Haya yanayoendelea katika huu ulimwengu, tajwia, watu kutiwa njaa, kupandishwa vitu bei, ni vitu ambavyo kwamba vimeundwa na vinachezwa katika meza, sio vitu vya kuja hivi hivi. Kuna watu, kuna vichwa katika huu ulimwengu ndo vinavyochukua karari na maamuzi ya mambo kama hayo, nao ni mawakili wa shetani katika ulimwengu kama huu. Leo kila mmoja anajua kwa vitu vimepanda bei. Katika majlisi yoyote, kikao chochote utakwenda kukaa, lazima maudhui hii itazungumzwa. Popote watu wanajadili jambo, na hili litajadiliwa. Vitu vimepanda, na kupanda kwenyewe si upande mmoja. Kumepanda katika vyakula, katika vinywaji, katika materials za kujenga, katika sijui renti za majumba, katika kila kitu kimepanda bei, na kila mmoja anazungumzia sababu zake. Ukija kwa wana uchumi wanakwambia kuna sababu nyingi. Katika sababu zake ni vita vya Ukraine. Mrusi ama Urusi ni moja katika nchi zinazozalisha kwa wingi mafuta. Kwa hivyo ile barmil, pipa lile la petroli lililokuwa Disemba 2021 likiuzwa $77, sasa liko 100 na 110 kwenda juu huko. Kwa hivyo imepelekea vitu kupanda bei. Wengine wanasema ni gas, wengine wanasema makonteina yaliokuwa yanaleta bidhaa kutoka China, ilipokuja COVID hayakuweza kurudi, kwa hivyo yamebaki matupu huku, na wenye meli hawako radhi kubeba makontena matupu bila kulipwa.
Kwa hivyo bei zimepanda za kusafirisha mizigo kutoka 2,000 dola mpaka 20,000 katika baadhi ya maeneo kwa kontena moja. Aha, nini tena? Wengine wanakwambia ni kadhia ya fertilizers. Kampuni kubwa kubwa Ujerumani, sijui Australia, Amerika zilizokuwa zikizalisha zimepunguza na zingine zimewacha kabisa. Kwa hivyo wale wakulima wamekuwa hawapati tena, na wakirudi katika njia ile ya kizamani sana inachukua muda uliokuwa mrefu.